Kwa mujibu wa kanuni ya 84 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari mwaka 2016, Kamati ya Katiba na Sheria iliyopokea mswada huu tarehe 5 mwezi Septemba 2017 baada ya kusoma bungeni kwa mara ya kwanza katika mkutano wa 8 wa bunge hili ili ufanyie kazi. Na mnamo tarehe 8 mwezi Septemba 2017, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako kwa niaba ya mtoa hoja ambaye ni Waziri wa Katiba na Sheria pamoja na mawaziri wengine wanaoguswa na maeneo mbalimbali ya mswada huu walifika mbele ya kamati iliyoketi Dodoma na kutoa maelezo kuhusu malengo na madhumuni ya mswada huu wenye lengo la kufanya marekebisho mbalimbali katika sheria husika kwa madhumuni ya kuondoa mapungufu ama kasoro zinazojitokeza wakati wa utekelezaji wa sheria hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na timu ya mawaziri na manaibu waziri kufika mbele ya kamati yangu, kulikuwa na watendaji mbalimbali kutoka wizara na taasisi mbalimbali za serikali zinazoguswa na mabadiliko yanayopendekezwa katika mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa hii ni matokeo yaliyofikiwa kati ya Kamati ya Katiba na Sheria na serikali kuhusu maeneo mbalimbali yanayofanyiwa marekebisho katika mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria zinazokusudiwa kufanyiwa marekebisho katika mswada huu ni kama ifuatavyo. Moja, sheria ya maji safi na maji taka Dar es Salaam sura ya 273, sheria ya elimu sura ya 353, sheria ya mtoto sura ya 13, sheria ya madini sura ya 123, sheria ya taifa ya umwagiliaji sura ya 435, sheria ya mamlaka ya nchi kuhusu rasilimali za nchi namba 5 ya mwaka 2017, sheria ya petroli sura ya 392, sheria ya mamlaka ya uendelezaji wa bonde la mto Rufiji sura ya 138, sheria ya mamlaka ya udhibiti ya usafiri wa nchi kavu na majini sura ya 413, sheria ya mamlaka ya mawasiliano Tanzania sura ya 172, sheria ya mamlaka ya chakula, dawa na vipodozi sura ya 219, sheria ya mipango miji sura ya 355 na sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura ya 148. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuzingatia matakwa ya kanuni ya 84 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari mwaka 2016 na kwa kuzingatia matakwa ya ibara ya 8 na ibara ya 21 ya ibara ndogo ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano inayowapa wananchi nafasi ya kushiriki katika masuala mbalimbali yanayowahusu, kamati iliwaalika wadau mbalimbali ili waweze kufika mbele ya kamati na kutoa maoni yao kuhusu mswada huu. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kutumia nafasi hii kuwashukuru kwa dhati wadau wote walioshiriki na kutoa maoni yao katika mswada huu. Naomba kutambua mchango wao kama ifuatavyo: Chama cha Mawakili Tanganyika, Chama cha Wamiliki wa Mabasi Tanzania TABOA, Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania pamoja na Chama cha Mawakala wa Forodha Tanzania. Malengo na madhumuni ya mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, maelezo ya jumla mswada huu yapo katika taarifa ya mtoa hoja Waziri wa Katiba na Sheria, ambayo tayari imesomwa hapa mbele yako Mheshimiwa Naibu Spika na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, pamoja na maelezo mengine, maelezo na malengo na madhumuni ya mswada yaliyomo kwenye mswada kuanzia ukurasa wa 14 mpaka 17, na kwa faida ya muda naiomba nisirudie tena maelezo haya. Na sehemu hii Mheshimiwa Naibu Spika, naomba yote iingie katika taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard. Kwa msingi huu Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nijielekeze katika uchambuzi wa jumla wa mswada huu. Uchambuzi wa jumla wa mswada. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati kwa umakini mkubwa ilipitia vifungu vyote 36 vya mswada huu na kujiridhisha na dhima na muundo wa mswada. Kamati ilijiridhisha kwamba vifungu vingi vingi vya mswada ni vifungu vya kimuundo na havikuwa na madhara katika maudhui ya mswada, yani construction provision. Kwa mfano, katika kifungu cha 36 vya mswada, vifungu karibia 25 havikuwa na tatizo lolote katika maudhui ya mswada, pamoja na kifungu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha tano, cha sita, cha saba, cha nane na vinginevyo. Mheshimiwa Naibu Spika, baadhi ya marekebisho katika mswada huu ni ya kawaida na hayakuleta mjadala pamoja mjadala wowote kati ya kamati na serikali. Kwa mfano, marekebisho katika sheria ya mamlaka ya maji, maji safi na maji taka Dar es Salaam, sheria ya elimu, sheria ya mtoto, sheria ya madini, sheria ya mamlaka ya nchi kuhusu rasilimali za nchi namba 5 ya mwaka 2017, sheria ya mamlaka ya chakula, madawa, vipodozi na sheria ya mipango miji. Kamati ilikubaliana na mapendekezo ya serikali kuhusu marekebisho ya sheria hizi kwa sababu zilizotajwa na mtoa hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilijielekeza katika sheria ya petroli, ufutwaji wa sheria ya rubada, sheria ya mamlaka ya udhibiti usafiri nchi kavu na majini na sheria ya kodi ya ongezeko la thamani. Katika sheria hizi, Mheshimiwa Naibu Spika, yapo maeneo ambayo kamati ilitaka maelezo ya ziada kutoka serikalini kuhusu marekebisho yanayopendekezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, Serikali ilitoa maelezo ya ziada kuhusu maeneo yaliyorekebishwa katika sheria hizi ili kuleta ufanisi katika utekelezaji katika kifungu cha 16 cha mswada kinachobadilisha kifungu cha 47 kifungu kidogo cha 6 cha sheria ya petroli. Kamati imekubaliana na serikali kwamba mabadiliko haya yanakusudia kutoa nafasi kwa bunge kuisimamia vizuri serikali na hasa kwa kuzingatia utekelezaji wa mikataba mbalimbali ambayo serikali imekuwa inaingia na wawekezaji mbalimbali katika sekta ya mafuta. Mheshimiwa Naibu Spika, kama bunge litapitisha mikataba ya namna hii, hakutakuwa tena na dhana ya checks and balance kati ya mihimili hii ya dola, hivyo kulifanya bunge kuwa sehemu ya makosa au matatizo yoyote yanayotokana na mikataba hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu ufutwaji wa sheria ya Rubada, kamati ilitaka kujiridhisha kuhusu utaratibu wa kisheria uliowekwa kuhusu mali na madeni ya mamlaka pamoja na maslahi ya wafanyakazi wa mamlaka na hasa kipindi cha mpito, yani transitional period. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu marekebisho yaliyokusudiwa katika sheria ya Sumatra hasa kifungu cha 23, kifungu cha 25 pamoja na kifungu cha 26 ya mswada huu, kamati ilihitaji maelezo ya ziada kutoka Sumatra kuhusu uhalali wa tozo, yani faini, katika marekebisho hayo ambayo inapanda kutoka shilingi 500,000 mpaka faini isiyopungua shilingi milioni 3 na isiyozidi shilingi milioni 50 kwa makosa yaliyotajwa kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, katika sheria ya kodi ya ongezeko la thamani, kamati ilitaka kufahamu mamlaka alionayo waziri mwenye dhamana na masuala ya fedha kutoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani kwenye miradi inayofadhiliwa na wadau wa maendeleo au mikopo yenye masharti nafuu ambayo mikataba husika ina masharti ya kutoa misamaha hiyo. Katika sheria hii, Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilitaka kujiridhisha na namna waziri husika atakavyounda kamati ya wataalam, yani technical committee, ambayo itamshauri waziri kuhusu utoaji na ufuatiliaji wa msamaha hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya majadiliano ya kina kati ya serikali na kamati, serikali ilikubali kuyafanyia kazi marekebisho na mapendekezo ya kamati na kuyajumuisha katika jedwali la marekebisho kama ilivyowasilishwa katika bunge lako tukufu na hasa katika sheria ya kodi ya ongezeko la thamani na sheria ya Sumatra. Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa msingi huu ninaomba sasa nijielekeze katika maoni na ushauri wa kamati kwa ujumla. Maoni na ushauri wa kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na uchambuzi huo, kamati inatoa maoni ya jumla ya kuzingatiwa kama ifuatavyo. Ufutwaji wa sheria ya mamlaka ya uendelezaji wa bonde la mto Rufiji, yani Rubada. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali ya awamu ya tano inachukua hatua za kutosha katika kuboresha taasisi za umma kama ambavyo ilifuta mamlaka ya ustawishaji makao makuu ya Dodoma mwezi wa 5 mwaka huu, kamati inashauri kwamba madeni yanayoachwa na taasisi inayovunjwa yasihamishiwe katika taasisi nyingine. Kamati inashauri iundwe ofisi ya taifa ya madeni, yani National Debts Management Office, ambayo itakuwa na jukumu la kurithi na kusimamia madeni yote ya taifa. Utaratibu huu, Mheshimiwa Naibu Spika, utumike hata katika kusudio la kuvunja mashirika mengine kama shirika la umma la Rahako. Utaratibu huu, Mheshimiwa Naibu Spika, umetumika pia katika nchi nyingine za jirani, kwa mfano Kenya. Maslahi ya wafanyakazi yazingatiwe. Kamati inaishauri kwamba maslahi yote yanayohusiana na ajira za wafanyakazi wote wa mamlaka ya Rubada yazingatiwe na hasa katika kipindi hiki cha mpito, na kwamba kila atakayeachishwa kazi alipwe sawa sawa na mkataba wake wa kazi na taratibu, sheria za ajira na utumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Spika, pia yako maeneo katika eneo hili ambayo tunapenda kuishauri pia serikali, yale mashamba na viwanja vya wananchi wa Rufiji pia virejeshwe kwa wananchi wa Rufiji. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu sheria na mamlaka ya udhibiti usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA, kamati inaishauri serikali kuandika tena kifungu cha 25 pamoja na kifungu cha 26 vya muswada ili viseme kwa uwazi, yani expressly, kwamba vimekusudia kutoa adhabu iliyotajwa katika vifungu hivyo kwa makosa yatakayotendeka katika vyombo vya usafiri baharini ambavyo vipo chini ya Mercantile Shipping Act ya mwaka 2003 na sio kwa makosa yanayotendeka katika usafiri wa nchi kavu ambayo yapo chini ya sheria ya Transport Licensing Act ya mwaka 1973. Mheshimiwa Naibu Spika, kama ambavyo kamati imewahi kushauri siku za nyuma na hasa katika taarifa yake kuhusu uridhiaji wa mikataba ya kazi ya mabaharia Tanzania, ni muda mwafaka sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, wa kuboresha sekta ya usafiri majini kwa kuwa na taasisi moja ya upande wa Tanzania bara itakayosimamia sekta ya usafiri wa majini kama ilivyo Zanzibar, ambayo kuna mamlaka ya usafiri majini, yani Zanzibar Maritime Authority. Ni vyema sasa sekta ya usafiri wa nchi kavu na ile ya majini kila moja iwe na sheria ya taasisi yake ili kuongeza ufanisi katika usimamizi wa sekta hizi. 6A kifungu kidogo cha pili ambayo inalenga kutoa nafasi kwa mtu ambaye hajaridhika na uamuzi wa mamlaka husika kufungua kesi na asitozwe faini yoyote Asitozwe faini yoyote mpya mpaka hapo kesi husika itakapoamuliwa. Hii itatoa nafasi kwa upande zote mbili kuendelea kutumia viwango vya tozo zilizopo mpaka maamuzi yatakapotolewa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati pia inaitaka SUMATRA kuwashirikisha wadau wote wa sekta ya usafiri inayokusudia kufanya mabadiliko ya sheria ya SUMATRA au sheria yoyote inayohusiana na usafiri wa majini au nchi kavu, na hasa kupitia baraza lake la mashauriano, SUMATRA Consultative Council. Hii itasaidia kupunguza misuguano ya mara kwa mara kati ya SUMATRA na wadau wa sekta ya usafirishaji, hasa wamiliki wa mabasi na malori. Marekebisho katika sheria ya kodi ya ongezeko la thamani. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati inaishauri serikali kuhakikisha kwamba kamati maalum ya kumshauri waziri kuhusu misamaha ya kodi iundwe na wataalamu waliobobea katika fani ya maeneo tofauti ili kujenga uwezo wa kamati katika kumshauri waziri husika kuhusu misamaha ya kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati pia inaielekeza TRA, yani Tanzania Revenue Authority, kusimamia utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2017 2018 ambayo ilianza kutumika tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2017. Sheria hii, Mheshimiwa Naibu Spika, imeondoa tozo ya kodi ya ongezeko la thamani kwa mizigo inayokwenda nchi za nje, yani nchi nyingine, yani transit goods. Hata hivyo, mizigo hii, Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwa ikitozwa kodi ya ongezeko la thamani kama imekaa bandarini kwa zaidi ya siku 30 za kisheria. Kamati inaishauri serikali kuongeza muda wa siku ya mizigo ya namna hii kukaa bandarini ili kuepusha hatari ya kulipa kodi ya ongezeko la thamani kwa mawakala na wamiliki wa mizigo hiyo kama ilivyo kwa nchi nyingine kama vile Afrika Kusini ambayo muda wa kisheria ni siku 180.